Aliumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyotembea visivyotembea, vinavyoona visivyoona, vinavyosikia visivyosikia. Mapenzi makubwa tuyapelekee kwake kwa kuonyesha namna ambavyo ana mapenzi na sisi, kutujalia afya njema. Tumekutana station kwa mara nyingine kuzungumza mawili matatu. Amini tuchukua fursa hii tuombee sana ndugu zetu ambao wameamka afya sio njema. Wako wengine wanatamani kuwa kama sisi kufika maeneo ya station, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia. Kuna wengine wanatamani kuliona hata jua namna ambavyo linavyowaka, hajawapa nafasi hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi, watarejea katika hali yao ya kawaida. Nyota njema inaonekana asubuhi. Msingi mapema unaonekana namna ambavyo nyumba itakavyokuwa. Kilichofanyika jana kimetupa matumaini makubwa wana Simba. Kilichofanyika jana kimetupa faraja sana wana Simba, kuona namna ambavyo tumeanza mwezi mzuri. Kuna mambo makuu matatu ambayo mimi binafsi na naamini hata wana Simba wamewapa faraja. Moja, kuona timu yao inaanza kwa mara ya kwanza kufanya mazoezi mechi kule Misri toka ilivyoenda pre-season na kupata matokeo. Hii ni faraja ya kwanza. Lakini faraja ya pili, wachezaji wote ambao sisi tuna imani nao kuona kwamba wanaweza kaja kutupa kitu, jana wameonyesha dalili ile imani ambayo mliokuwa nayo tuliokuwa nayo juu yao, wamefanya vizuri. Kwa maana yake wamefanyaje? Wamepata magoli. Lakini cha tatu, mwalimu amekuja na staili nyingine. Mechi ya kawaida wanaume amepiga dakika 120. Kawaida taratibu za mpira zinachezwa dakika 90. 120 zinakwenda kwa sababu tu ya mashindano husika. Hakukuwa na mashindano, lakini mwalimu anasema leo 120 lazima zifanyeje? Zipigwe. Wataalamu wa hesabu hapa watakuja kunambia 120 ukitoa 90 inabaki ngapi? Hiyo akiba kwenye tenki la wachezaji limebaki. Hiyo akiba. Na kama ingekuwa inawezekana, na kama ingekuwa kanuni zipo, sisi wana Simba tunatamani kanuni za muda zingebadilika. Baada ya kutoka 90 zingekwenda mia na ngapi? Wahusika ikiwezekana wafanye. Siku zote vijana lazima watoto wa mjini wanasema anakuwa na nani na punzi. Umri unaturuhusu sio kucheza dakika 90. Umri wa wachezaji wa Simba unaruhusu kwenda kucheza dakika 120. Waandishi wa habari, kuna muda mwingine nendeni mkawe wawakilishi wa watu wa mpira. Nendeni mkamtafute mtendaji wa bodi ya ligi, waambie wana Simba kuna maoni wametupa. Almas Kasongo ni msikivu, anaweza kakaa chini na kamati yake, inawezekana akatusikiliza. Haiwezekani mzee acheze dakika 90 alafu kijana naye umchezeshe dakika 90, unamuonea. Wao wabaki na dakika zao, sisi tupige 120 siku.
Haya, tumeanza kupata dawa kidogo kutoka kwa Mkoi Kisugu akizungumzia mchezo wa jana, lakini nataka uniambie namna ambavyo huyu Ahoua mnamzungumza. Wapo wanaosema ni superstar mpya kwenye msimu huu wa klabu ya Simba kwa namna anavyocheza kwenye nambari 10, nambari 11 akipelekwa pembeni, lakini pia jana akapiga goli mbili na inasemekana mara mbili kapeleka kwenye nondo imerudi. Kwa watu wengi wa Simba wanavyotuambia, sijui wanatupanga hewala. Nataka uniambie huyu ndo yule aliyekuwa anasubiriwa ama tusubiri ajaye?
John Charles Ahoua, kiumbe kimezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, kimetoka katika jimbo linaitwa Agahoa.
Jimbo ambalo mastaa wengi wa Ivory Coast wanatoka kule. Ndio kiumbe pekee kwa miaka 30 iliyopita ameweka rekodi haijafanywa na mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani kwenye nchi ya Ivory Coast. Hajafanya Didi, malizia.
Drogba.
Amekwenda kufanya Jean Charles Ahoua. Ni data. Ligi ya Ivory Coast ukitafuta unaiona. Ndani ya miaka 30 mwamba mmoja tu ndo amefanikiwa kufunga magoli 12 kwenye ligi ya ndani.
Hajafanya Aziz Ki, hajafanya Pacome, hajafanya Karamoko.
Nimetumia neno kiumbe. Wewe utataja majina. Nimesema hajafanya kiumbe chochote kwa muda wa miaka mingapi? 30. Goli 12, assist 9. Hizi ni data, takwimu. Hakuna mwamba yote anaweza kukaa mbele ya kamera akaja kabisa hapa yupo. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji Ivory Coast ambaye yuko complete. Ameenea, mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, kichwa akipiga pa. Sawa sawa na mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert yule.
Uholanzi hiyo, Ajax hiyo, Barcelona hiyo, Newcastle hiyo, hatari sana hiyo.
Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo. Wana Simba tutafurahi mwaka huu, tuseme inshallah. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, hii ndo la msingi. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akipewa mali, cha kwanza ni kulinda mali aliyokuwa nayo. Sote hapa sisi tuna pesa, lakini hakuna mtu pesa yake aliyochukua kaeka mfuko wa shati, kwa sababu anaona itafanyaje, itaonekana na iko sehemu gani ya usalama. Tuhakikishe huwa anakuwa kwenye usalama. Moja usalama si kwa sababu ya bunduki wala kwa sababu ya gobole. Moja usalama, mwenye kwa babu yake aende.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio. Ndio. Na hawa waandishi hawa niwaambie, wana maneno mazuri ya kutujenga, alafu baadaye kuja kutuuliza kiko wapi? Nimeeleweka vizuri? Mimi mwaka huu nasema tutaloga.
Mwaka huu
Wakichimba tunachimba, wakifukia haiwezekani. Wao hawa ndio wanasema, maana mnielewe nikisema hawa, kuna Adam na kuna nani? Hawa wanasema sisi tuna wachezaji wabovu, tukiwaacha wanachukua. Inakuwaje unachukua mtu mbovu? Hawa walichokifanya wanakijua. Kwa hiyo mwaka huu lazima tupambane na hawa.
Hawa akina nani hao?
Ubaya, ubaya, ubaya. Tumeanza safari jana.
Nyinyi mechi zenu hazionekani, wao mechi zao zinaonekana. Hao kina hawa mechi zao tunaziona kwa TV kabisa, ila mechi zenu mmezificha sana kwenye uzio. Kwa hata hizi goli tatu hapo ambao wanasema zitakuwa tatu kweli au machejo?
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga gorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari shatoka huko, ndio maana hawazuii.
Wao hawa,
Hawa wao tunaziona mechi zao.
sisi tuko kwenye pre-season, tuko kwenye misingi, hatuna sababu mtu mwingine ya kuweza kuona namna ambavyo tunafanyaje tunatengeneza msingi wetu.
Nyinyi Adamu,
Wasubiri tukiwa na gorofa, mvua ikipiga maji yanafanyaje?
hapo ndio kwa shughuli imeweka sawa sawa.
Ubaya, ubaya, ubaya. Adile kaja tarehe 8.
Sasa hili la Kibu limekaaje?
Kuna nini kwa Kibu?
Mambo mengi yanatembea kwenye mitandao ya kijamii huko. Haja ripoti kambini mpaka leo. Mchezaji wa kikosi cha kwanza msimu uliotawalia. Tunaambiwa mara kuna mambo ya visa, mara kuna timu Norway, mara hao kina hawa wanataka kupiga U-turn. Tushike lipi, tuondoke na lipi?
Sikiliza Isike ninachokwambia, pamoja na watazamaji wenu, nendeni mkawaambie. Simba ni taasisi. Simba ni klabu kubwa.
Hayuko mwanadamu yoyote duniani yeye yuko juu zaidi ya nini? Ya Simba. Mwaka huu kwa mujibu wa taratibu unaofahamu mimi, Simba wamesaini zaidi ya wachezaji 27, 28. Example fanya 28, toa moja.
27.
Wanashindwa kuitumikia Simba.
Nakusikiliza wewe.
Wewe Isike kama mwandishi, kwa taarifa na uchunguzi wako, kambini Simba iko mchezaji mmoja tu.
Naam. Kwa taarifa zangu, Kibu hayupo kambini.
Mmoja.
Unaniongeza mwingine, sawa, nakusikiliza.
Nakuuliza wewe swali. Wewe mwandishi, kazi yako ya kujua aliyokuwa chini kwenye kempu ya Simba, wachezaji waliosaini mwaka huu. Sikiliza swali hilo. Hayupo mchezaji mmoja tu.
Walio saini wapya.
Swali langu, katika wachezaji wa Simba waliosaini unaofahamu wewe hayuko kambini ni Kibu tu.
Nakusikiliza, mimi namjua Kibu tu. Niongezee.
Kibu ni mchezaji wa Simba.
Okay, sawa.
Kibu ana mkataba na klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Haiwezi kutokea siku zote mwenye nyumba akamtafuta mpangaji, kwa nini halali kwenye Simba? Ni kubwa Isike.
Kwa hiyo maana yake kwamba la Kibu linaisha kama ulivyolizungumza.
Simba ni kubwa.
Wachezaji mnao wengi, haijalishi yupo hayupo, nyinyi msimu mnao.
Wako wachezaji wengi walikuja wakakaa wakaondoka.
Unyamani.
Niwaambie tu jambo moja, niwahadisie kwa uchache. Almarhum Ramadhani Waso yuko kwenye piki wakati huo yuko hai, fullback ya kushoto anakanyaga yule mwamba. Hiyo golini Kaseja, mbavu ya kulia anachukua Saidi Swedi Panucci hiyo. Kushoto anakwenda Ramadhani Waso hiyo. Four anakwenda Boniface Pawasa, sentafu anakwenda Amri Saidi Stam. 6 Suleiman Matola Verona. Saba mtu mmoja hatari sana kiumbe hiki hakijawahi kuzaliwa tena. Anaitwa Ulimboka Mwakingwe. Shehe upo?
Nimo.
Hao watu hapo Simba?
Hawamo.
Simba bado?
Imo. Imeisha kama ilivyo, si ndio? Sasa tumezungumza mambo mawili, umeniambia kuhusiana na mchezo wa jana, lakini umenizungumzia umegusia swala la Kibu Denis. Bwana, ndugu yako rafiki yako Haji Manara amerejea kazini. Na yeye ndo mfalme wa hizi show kabisa, amezungumza. Una neno gani kwa Mzaramo mwenzio? Lakini una neno gani la kusema kwa ujio wake kwenye mpira wa Tanzania? Tulimisi?
Labda nyinyi waandishi ndio mlimmiss. Mmemiss. Labda nyinyi waandishi ndio mmemiss.
Tulimisi. Kwa nini sio nyinyi? Yaani wewe
Lakini sio sisi watu wa mpira.
kwa mpira mmisi.
Kwa sababu sisi tunajua watu wa mpira, mpira una kanuni na taratibu zake. Na ndio maana leo mnasema alifungiwa amerejea. Kwa nini alifungiwa?
Alifanya makosa.
Kwa hiyo tumpende mtu ambaye anapenda kufanya makosa? Mlimisi nyinyi.
Kwa nini mtu akikosea maana yake ndo maisha yapo pia.
Mpira una taratibu zake.
Nafasi ya pili kwenye maisha yapo.
Alafu nikwambie Isike, alifungiwa na kamati ya utendaji.
Naam. Kamati itaje nidhamu.
Ndio kamati ya nidhamu ilimfungia. Baada ya kufungiwa, Haji Sunday Manara alikata rufaa. Hiyo pointi ya kwanza ishike vizuri.
Alikata?
Alikata rufaa, maana yake hakukubaliana na yale ya nini?
Sawa. Ile adhabu.
Maamuzi.
Sawa. Sawa.
Baada ya kukata rufaa, rufaa yake ilikubaliwa, ilikataliwa?
Ilikataliwa. Lakini adhabu ilipungua kutoka milioni 20 mpaka milioni 10.
Kama ilipungua adhabu, rufaa yake ilikataliwa, ilikubaliwa?
Haikukubaliwa, haikupita.
Kama haikupita, alipa faini bei gani?
Milioni 10 badala ya milioni 20.
Adhabu ya kwanza ilitoka bei gani?
Milioni 20.
Maana yake rufaa yake ilikubalika, na ndio maana baadhi ya adhabu zimefanyaje?
Zikashuka.
Zikashuka. Siku adhabu inapokwenda kutoka kwa mara nyingine, ndio tarehe ambayo inatakiwa utumikie nini? Adhabu. Nendeni mkaangalie hukumu ya mara ya pili, yeye alokata rufaa alihukumiwa lini? Alafu wewe Isike, Haji Sunday Manara Bugatti alifungiwa kwa sababu gani?
Rebecca. Si masuala ya kutovu nidhamu kule Arusha.
Yepi?
Sasa mimi sio kamati. Ila tunajua alifanya makosa kwa
Wewe toka uambiwe alifanya makosa kuzuiwa kuzungumzia mpira, Haji alikaa kimya,
sijawahi kumuona akifanya matukio ya Yanga official. Kwa hiyo hapo tukaenda kwenye press ni Ally Kamwe peke yake.
lakini mpira alikuwa anahusika nao, si ndio?
Yeye.
Sasa nikupe taarifa, Haji adhabu hajaanza,
Hii mpya hii. Hii mpya.
na tunawaambia TFF wasijichanganye katika hili, tunawasubiri.
Mimi Haji ndugu yangu ujue. Wewe kwa Msoro, mimi kwetu Shungubweni. Katika kifamilia, mambo ya kifamilia mimi nina faida naye kubwa, lakini katika mambo ya mpira tunaachana.
Kwa hiyo unaniambia nini TFF?
Wasijichanganye. Haji adhabu hajaanza.
Miaka miwili hajaanza adhabu hata siku moja.
Kuanza kwa adhabu maana yake ni kutumikia adhabu uliopewa, na ushaambiwa usijihusishe na mambo ya mpira. Alikuwa azungumzi mpira. Nyi waandishi kweni wa kweli. Kwani mnaogopa kusema? Au kwa sababu ni mmoja ya jamii ya mwandishi mwenzenu ndio maana hamsemi?
Ndio tumekuja wewe unasema.
Nyinyi Mungu alikuwa nyinyi alikuwa mbele ole wenu waandishi na Mafarisayo. Semeni ukweli kwamba adhabu haijaanza.
Wewe tunaongea ukweli sasa hivi, tunakufuata wewe, wewe unaongea kwa niaba yetu, sisi tunauliza swali tu. Sisi tunauliza swali.
Na ndio maana ili kuhakikisha adhabu haijaanza, yeye mwenyewe anatoa ushahidi, anasema mimi ndio msemaji wa nani?
Sio Yanga.
Ana adhabu hiyo? Niangalia eh?
Nakuangalia na kusikiliza.
Nimekugusa hiyo.
Wewe ndio unatuambia hapa.
Kwa hiyo niombe sana kamati. Kama walimfungia wakaweka press release, tunaisubiri hiyo kwenye akaunti yao tuone.
Kwa hiyo kama alifungiwa kwa barua inabidi afungiwe kwa barua, si ndio?
Tuone.
Isipotoka akaendelea kazi.
Tajua sisi watu wa mpira tutakachozungumza.
Kwa hiyo kwako wewe Kisugu, Haji Manara hajaanza hata hiyo adhabu ya miaka miwili.
Sio mimi, hata chama kinajua.
Kwa
Na haya maneno sio ni mganga wa kienyeji, subiri ndani ya wiki moja
leo mambo mazito. Hapa bado hujasema. Kwa hiyo kutano la waandishi wa habari alilolifanya jana ni batili. Alichokizungumza jana ni kitu batili. Si ndio maana yako hiyo kwa maana siku zote?
Nimesema mimi.
Na ndio wewe tunakuuliza hapa swali.
Ndio. Na ndio maana yeye mwenyewe mambo ya mpira akachukua familia yake kutafuta huruma kwa watu. Bado
Hajarudi.
hajarudi.
Bado mfungwa.
Na nimwambie Alphonse asiwe na pressure, aendelee na kibarua chake.
Alphonse Alikamwe, Ali Simba.
Sasa kumbe ujue hali ni mimi yule Alphonse bwana wewe.
Alphonse aendelee
Asiwe na pressure.
kwamba mambo mazuri.
Na hawa vizuruda wanaoshangilia hawa kwa sababu Bugatti hawamjui. Sijui niombe dua aende pale moto aende kuwaka.
Piga dua. Piga dua. Piga.
Kwanza kile kitengo kujionea mzee Magoma kile kinawezekana wote wakawa Simba watupu eh?
Piga dua fast. Kurujua linafanya kazi.
Rujina ila mzee nani? Babu yangu mzee Magoma. Ila kazi.
Itakuwa.
Kwa hiyo niwaambie tu.
Ali kama yote
Tunachokiamini mimi, kwa sababu kanuni nazijua mimi. Ukipinga kwa interest zako pinga, lakini Haji Sunday Manara adhabu bado hajaanza kuitumikia.
Kwa sababu alijihusisha na mambo ya mpira, si ndio?
Alijihusisha
Kupitia nini? Yanga, kupitia mtandao wa kijamii binafsi.
yote.
Kumbe ile adhabu inamkataza hata kuposti kuhusu mpira.
Nasema hivi, hata uko Yanga ushahidi tunao, alikuwa anafanya shughuli za Yanga.
Shahidi mnao.
Ndio. Wewe bwana, wache kamati wajichanganye, watoe tangazo.
Yanga imemuongezea miaka miwili kwenye mkataba wake wa kazi.
Kaongezewa GSM sio Yanga bwana wewe. Wewe vipi? Mwenyewe sikasema.
Aliongeza mkataba sio Yanga.
Sio Yanga.
Ni GSM.
Wewe rais wa Yanga unamjua? Engineer Hersi Said.
Engineer
Kazungumza?
Hapana, tujaona chochote.
Kazungumza nani? Kazungumza nani?
Haji Sunday.
Kwani hapo si unaona stand ya dada? Anaotia abiria nani?
Konda.
Anaendesha gari?
Dereva.
Anaosimamia gari nani?
Konda.
Anayesimamia gari?
Dereva.
Anayepiga kelele?
Konda.
Sasa msubiri wanaosimamia gari azungumze. Awaambie wana Yanga nimempa mkataba miaka miwili.
Na dosho limeongezwa, ni maokoto yameongezwa pia. Yaani sio mkataba tuna hela imeongezwa.
Nimesema ifike muda utaongea.
Wiki
Presida wa Yanga atazungumza.
hii
Anamaliza mechi yao kwa atarudi ka na ninavyomjua mimi Hersi Airport pale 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 airport anaongea na vitonge.
anaua. Sasa haya tufanye tukubaliane hukumu, hana hukumu. Ahmed Ali, ni Ahmed Ali. Wenzenu Ali Kamwe, nani Alphonse?
Alphonse.
Alphonse Haji Manara watakaa pamoja vizuri hao. Maana kuna watu wana wasiwasi kwanza jana kwenye press alisema wazi yeye mwenyewe Haji Manara hawezi.
Wakati wako pamoja, wakati ule kabla ya adhabu, watu ambao mimi na ushahidi wamekaa miezi 7 wasalimiani.
Ni Alfonsi na Manara
Miezi 7
hawaelewani.
mpaka Haji huyu akaja akamsimanga Ali, akasema huyu kibaruani Azam nilimpeleka mimi. Uongo? Nyinyi mimi nasema ujue.
Sisi tunakusikiliza ujue.
Ali akasema mimi kuna maneno Alphonse akatamka maneno akasema wallahi billahi sitakuabudu.
Ali Kamwe.
Alisema kusema
Oye alisema.
wewe isike si useme.
Ah, mimi mwenyewe sifahamu sasa nakusikiliza.
Unanioji mimi vyombo hivi kwani una pressure?
Ah, kusema msikumbuki maana unauliza kuna watu wanajua hapa.
Sema fahari hawakai wawili hawakai zizi moja.
Hapa mafari ni Ali Kamwe Alphonse.
Hawa vizuruda hawajui tu wanapiga makofi watu tayari. Bwa bwa bwa. Bwa bwa bwa. Pressure zinapanda, pressure zinashuka. Bwa bwa bwa. Ubaya? Ubaya? Ubwela. Huu ubaya ubwela una maana kubwa.
Ndo hii tafaruku yote hii.
Na bado kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Na bado. Aha. Kwa maana yake yule bwana hawezi kukaa na bwana na mkubwa mwenzie na klabu haijatoa taarifa na shirika yuko Magomeni pale.
Anthony Nugazi yuko wapi? Wakati anakuja Yanga Haji nani alimkuta pale?
Haja alimkuta Nugazi
Nugazi kilichomuondoa nini?
na kusikiliza.
Akaja mtu mmoja anaitwa nani? Hassan nani?
Bumbuli hayupo, mwalimu sio anatufundisha chuo kule na kusikiliza.
Yupo kaondoka. Kilichomtoa nini? Akataka kupambana na Ali.
Ah, kwa hiyo ndo alimuondoa Nugazi Haji Sunday Manara akamuondoa.
Kwani wewe hujui hilo?
Nakusikiliza basi, bora kama unasema mimi nakuza wewe. Bumbuli pia kaondoa Manara, si ndio?
Ndio.
Na Ali Kamwe ataondoa Manara.
Nusura, nusura, nusura. Watu miezi 7, watu miezi 7.
Alphonse Nusura.
Na yule Ali mimi namwambia amshukuru sana Engineer Hersi, kampambania. Huko sasa angekuwa kashammitua na yeye.
Kwa anapenda kukaa peke yake.
Mazana ugali wewe.
Ugali. Bwana nyinyi mna medali peke yake, nyinyi mna timu kubwa kule.
Simba ni taasisi.
Manara kaongezeka kule Manara.
Ndio klabu ambayo inaendeshwa kitaalamu sana kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki.
Hivyo eh?
Ni klabu ambayo kila mtumishi anajua mpaka wake uko wapi kwenye kazi.
Wenyewe mnaja kumungu.
Ili ukitaka kujua Simba ni klabu kubwa, kesho tutakuwa wote kwenye treni ya SGR, utakuwepo?
Mungu atuvamishe uzima na nalala hapa hapa.
Utakuwepo.
Nalala hapa hapa mileo. Takuwepo hiyo muhimu.
We kutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo yetu, ibalange mikongo, kutianga tianga mpongo tewe.
Leo na mudi leo. Leo kuna mudi leo.
Sasa una John Charles Ahoua, una Chesu Mukwala, hapo una Fernandez Dibora anazungumza, hapo una Uwesu Wesu, hapo una Kinjili tenki limejaa, hapo una Mohamed Hussein Shabalala captain, unakosa kunenepa. Mwalimu kapeleka dakika 45, kaambia mwalimu sutunanie piga dakika 120. Wanaume wanakwenda luka. Leo akina hao ukiuliza Simba kacheza sema hatujui, goli 6 walijua lakini leo hawajui.
Mlikula sita.
Walisema Simba kafungwa 6, leo ukauliza Simba kafungwa hatujui. Mbona 6 mlijua leo hamjui vipi?
Sita ulizijua.
Walizijua 6 lakini hawajui.
Lakini tatu zenu hawazijui.
Hawa wana mambo hawa.
Hawa. Wewe mnasemaje? Eh bwana Kisugu, asante sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nikubieni muda wenu sana niongee na wana Simba Sports. Wiki ya Simba kwenda katika wiki ya Simba Day tayari imeshazinduliwa. Kikubwa ni waombe kesho saa 11 wale ambao waliopata nafasi ya kwenda kuisapoti wiki ya Simba Day kuelekea katika mbuga za wanyama Mikumi ili kuhakikisha tunakwenda kutimiliza jambo. Isike
Naam.
uwepo wa Simba, huwa nasema siku zote si faida tu kwa Simba. Uwepo wa Simba ni faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda katika Simba Day, Simba wanafaidika, wana Simba wanafurahi na nchi nayo inakwenda fanyaje? Inafaidika. Tunapokwenda kesho Mikumi kwenda kutembelea mbuga za wanyama, maana yake tunakwenda kuonyesha vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usafiri tunaotumia wa treni wa SGR, tunakwenda kuambia watalii hatua ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi tuna treni za nini? Za umeme. Hii yote kuangalia namna ambavyo tunapelekaje faida kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi, Tulikwenda kuonyesha vivutio vya utalii katika mlima mkuu wa barani Afrika, maana nini? Kilimanjaro. Hiyo ndio Simba Sports. Ubaya.
Asante kwa kuzungumza.